Kuna huyu mwanafunzi mmoja ambaye aitwaye David, akimwangalia mwanafunzi mwenzake yoyote lazima abadilike kuwa jiwe na anahamia kwenye darasa mojawapo. Sasa hapa akakutana na wasichana wawili wakabadilika pia, akawapeleka kwenye darasa hilo mojawapo. Wanafunzi wakawa wanashangaa sana na kuangalia kwenye hilo darasa, nakuta kwamba watu wengi wanajaa. So kuna huko akaingia zake chooni akugeukia hivi mwamba mmoja, naye akambadilisha tayari kitambo. Akasema no way, lazima amhamishe ampeleke kwenye ile class. Na dakika mbili nyingi akaingia katika mtaani, kuna ajali ilitokea. Yule anahangaika na ageukia watu, tayari kashawahamisha, akawahamisha katika eneo la klasi. Sasa darasa hilo lilijaa sana mpaka wanafunzi wakawa wanakaa nje na kuzidi kutazama. Akaingia kwenye store moja hapo akakutana na msichana, akafumba macho yake, akamwambia David, nini? Ambia mimi nikikuangalia tu nabadilika. So moja kwa hapo demu akasema lazima nikusaidie. Huku na huku akamletea miwani mojawapo ambayo inamsaidia kukinga mtu yeyote anaweza kumwangalia na akaendelea kusoma.
E bwana, sio kesi. Mshikaji baada ya kupata ile miwani akawa yule na yule demu ni muda wote wako wote. Mshikaji mara anakuwaga na maajabu maajabu hivi. Sasa siku moja katika shule anaosoma kuna wezi waliingia ghafla, mshikaji akawapoteza chapu kwa haraka, akawa anaonekana class akiwa amelala. Sasa kwenye kichwa chake kunakuwa kuna vyuma fulani hivi. Demu ule usiku akiwa amelala akaichomoa, mara ghafla satellite ikiwa imegoma kabisa network, kwamba mshikaji ni moja kati ya vitu ambavyo ana connect network na mitandao ya satellite juu. So mara ghafla huja kushtuka kwamba nyumba yao ambayo waliokaa, yani it means kwamba shule yao ikapaa juu zaidi, kwamba mshikaji alivyochomolewa tu kile kidude kimoja, mara ghafla akaishusha shule chini. Moja kati ya movie moja hatari vibaya mno, na mwamba akawa